Ilitokea katika eneo la Silanga kwenye barabara ya Narok kuelekea Mulot, iliyohusisha gari la aina ya Toyota Sienta lililokuwa limetoka Mulot na lingine aina ya Subaru Forester lililokuwa likielekea Narok. Ian Keitani anatufungulia taarifa zetu.
Majira ya saa 3 usiku wa Jumapili, na watu sita waliokuwa wakirejea makwao baada ya shughuli zao za kila siku walikutana na mauti baada ya gari aina ya Toyota Sienta kugongana ana kwa ana na gari aina ya Subaru Forester katika eneo la Silanga, kilomita 4 kabla ya kufika mji wa Narok. Kulingana na kamanda wa polisi Narok ya Kati John Momanyi, kati ya sita walioaga dunia ni dereva wa gari hilo aina ya Toyota Sienta.
As a result of the accident, unfortunately, we lost 6 lives, and we had 11 passengers, that is inclusive 2 juveniles who were rushed to various hospitals within Narok County. And the bodies of the 6 deceased were taken to Narok County Referral Mortuary.
Chris Saoli, mmoja wa manusura, alidai kuwa gari hilo aina ya Toyota Sienta ilisababisha ajali hiyo.
Gari ilikuwa kwa speed, hiyo gari aina ya Sienta ilikuwa inafuata lori nyuma. So wakati ilijaribu ku overtake pale kwa Beehives, gari nyingine ilikuwa inatoka upande ya Bomet ikaweza kutokezea, na gari nyingine ilikuwa mwendo wa speed. Hii gari ambayo tulikuwa ndani, gari ya Sienta.
Manusura mwingine Henry Muigai alisimulia yaliyojiri huku akiitaka serikali kuhakikisha kuwa magari hayabebi abiria kupita kiasi.
Hizi gari venye zinabeba excess, kwanza hizi Probox, hizi gari dogo dogo ziache kubeba hivyo excess, cause tuseme kama tungekufa sisi wote, ama venye ilianguka tungekufa sisi wote. Tulikuwa watu wengi sana, tulikuwa watu 10 na inafaa kubeba watu 7. Yeah.
Kamanda wa polisi John Momanyi amewataka madereva kuwa waangalifu zaidi barabarani ili kuepuka ajali.
What I want to advise our drivers is that they need to exercise caution, especially this time when the weather, we are experiencing rain, heavy rains around this place that sometimes affects the visibility, and especially at night. They must exercise a lot of caution when driving.
Miili ya waliofariki imepelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Narok ikisubiri upasuaji. Ian Keitani, Look Up TV.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki